Kuna utafiti ulifanyika miaka mingi kidogo kuhusiana na watoto kati ya miaka 4 mpaka 14, na tafiti zinasema kwenye umri huo kitu chochote utakachowekeza kwa watoto hakitatoka mpaka watakapokuwa watu wazima. Sasa tunachokifanya hapa ndio hicho, tumewaleta watoto kwenye umri wa miaka 4 mpaka miaka 14 na tunawafundisha vitu vikubwa viwili. Tunawafundisha neno la Mungu, lakini pia tunawafundisha maadili ili wakue kwanza wakimfahamu Mungu, maana Mungu akiingia ndani yao kwenye umri huu hawatatoka. Lakini pia maadili ya jamii mazuri. Kwa hiyo tunaamini wakifundishwa maadili mazuri ndani ya umri huo hawatatoka. Wote tunajua vile ambavyo dunia huko nje inawekeza vibaya kwenye kuharibu watoto, kuanzia kwenye makatuni, kwenye vitu vingi vya video, kwenye simu, wamewekeza vitu vingi ambavyo vinaharibu mmomonyoko wa maadili kwa watoto. Na sisi kama kanisa tuna jukumu la moja kwa moja kuhakikisha tunarekebisha hilo. Kanisa lipo kwenye jamii ili kuhakikisha linarekebisha na kuweka maadili mazuri kwa watoto. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo, kuhakikisha tunarejesha maadili ambayo yameshavurugika kwenye jamii. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa.
Wazazi wengi wanaonekana kuhangaika watoto wanapokuwa wamefika ule umri wa balehe. Lakini kama mtoto angejengewa tabia njema akiwa mdogo, unapata kwamba anapokuwa na anapoendelea kufundishwa maadili mema, yawe ni maadili ya Kikristo ama ya dini anayotokea, hata zile hisia za balehe zinavyokaribia anaweza kuzimudu na kuzishinda kwa namna ambayo haitampeleka pabaya. Kwa kweli tunaona wazazi wengi hawawapi watoto wadogo kipaumbele, yaani wanawaona tu kwamba bado ni watoto, lakini kwa sababu ya hali ya mitandao ambayo ipo, watoto wamejifunza vitu vingi ambavyo wazazi hawajui kwamba watoto wanafanyaje, wanavijua. Kwa hivyo kwa wao kuwawekea tabia njema au maadili mema wakiwa wadogo, hata wakikutana na hizi taarifa kwenye mitandao au kutoka kwa watu wengine, wanaweza kuzimudu bila matatizo yoyote.
Katika fursa hii tumeweza kuwakusanya watoto takriban 6,000 kutoka katika wilaya mbalimbali za jiji la Dar es Salaam, na katika ile eneo tumekuwa na shauku moja kuu sana ambayo tumetamani kuiona katika kizazi cha sasa ambacho kinaandaliwa kwa ajili ya kuleta athari chanya na athari endelevu. Katika ile eneo tuna mambo makubwa ambayo tumetamani kuyaona. Moja ni watoto waweze kuwa na nafasi ya kwanza kumjua Mungu, pili kumpenda, na tatu kutokana na kumjua Mungu na kumpenda waweze kumtumikia. Sasa katika ile eneo linahusisha malezi, kwa sababu mtoto kile ambacho hajapewa hawezi kuwa nacho. Na katika jamii yetu tuna maeneo makubwa matatu ambayo yamepewa jukumu la kusimamia malezi katika muktadha mzima. Eneo la kwanza ni eneo la familia, eneo la pili ni eneo la taasisi za elimu, mashule na vitu kama hivyo, na eneo la tatu ni taasisi za kidini, ikimaanisha kanisa. Kwa hiyo sisi kama City Christian Center tumechukua nafasi na tunamshukuru Mungu kwa hiki kibali kwa majira haya kuweza kufanya kwa nafasi yetu kuwarithisha malezi, na zaidi ya yote ni malezi ambayo yana hofu ya Mungu.
Katika kongamano hili la watoto tumejifunza vitu mbalimbali. Tumejifunza kumtumikia Mungu, maadili mema, kuishi katika jamii. Kongamano hili linafundisha vitu vingi sana. Watoto pia wanapaswa kumtumikia Mungu, wanapaswa kuelimika kijamii na kimaadili pia, hata kiakili, kiafya. Hata tunapokuwa majumbani kwetu inabidi tufanye vitu vyetu kwa ufasaha tunavyotakiwa, tusiwe majeuri. Haya makongamano yanahamasisha kwa watoto kwa vitu mbalimbali.
Katika kongamano hili nimejifunza vitu vingi, nimejifunza vitu vingi sana, lakini nimejifunza katika michezo. Katika michezo nimejifunza vitu vingi. Kwanza michezo ni afya na pia michezo ni burudani. Kwa hiyo tumefika katika kongamano hili, tumeweza kujumuika na watu, tumeweza kupata maarifa, tumeweza kupata kujumuisha na wanafunzi wengine na watoto wengine kutoka jamii tofauti tofauti, tumeweza kufurahia michezo. Ni vizuri wazazi ama walezi kuwashawishi ama kuwahamasisha watoto wao kuja katika makongamano kama haya. Ukija katika makongamano kama haya unaweza kupata vitu vingi, unaweza kukuza marafiki, kukuza uelewa pia, unaweza kukuza vitu kama hivyo.